Is KTN News.
Na mtazamaji, saa 6 kasorobo, karibu tena kwenye Kivumbi 2017 na asante kwa kuendelea kutazama. Namna taarifa nyingine ambayo tunaipa jicho haswa ni huu muungano wa manesi ama ukipenda wauguzi nchini ambao mgomo wao tunafahamu kwamba sasa umezidi siku 80 hapa nchini Kenya. Cecilia Wakesho amekuwa akifuatilia sana taarifa hii na kwa sasa naungana nami kutoka studio zetu za I&M. Wakesho, iwapo unanipata, umefuatilia sana kutoka asubuhi na hata wakati kesi hii ya kupinga uchaguzi wa urais ikiendelea, wewe umefuatana na manesi, una yapi ya kuarifu hii leo?
Naam, ni siku ya 87 na kusema kweli mahangaiko ya wagonjwa ni yale yale. Wengine hata wamelazimika kugeukia zile huduma za wale ambao tunawaita traditional doctors, manake sasa hawana pa kutafuta huduma zenyewe, hospitali zote za umma zimefungwa. Lakini Lofty, kumbuka madaktari tangu mwezi Juni tarehe 5 ambapo walianza mgomo huo rasmi, wamekuwa wakishikilia kwamba wao wanachotaka ni kutekelezwa kwa ule mkataba wa kurejea kazini ama mkataba wa makubaliano wakati ya mwaka 2017 na mwaka 2022 ambao ni wa shilingi bilioni 40.3. Wanasema kwamba walishazungumza na baraza la magavana, kwa hivyo wanachotaka, hawataki kuanza tena mazungumzo mapya, wanataka kiasi kile kiweze kutekelezwa rasmi. Lakini kumbuka pia kizingiti kimekuwa ile tume ya kutathmini mishahara SRC ambayo imekuwa ikisema kwamba kiasi kile magavana hawajaweza kudhibitisha iwapo kitatoka wapi. Je, kitatoka kutoka kwa utendakazi wao wa kaunti ama watataka bajeti zaidi kutoka kwa kitengo cha serikali ama ile hazina ya kitaifa. Kwa hivyo hawajaweza kudhibitisha, hali ambayo imewalazimu magavana tena kurejea kwenye kikao cha mazungumzo kuweza kuafikia mkataba wa makubaliano na manesi wenyewe. Leo hii nimeweza kuzungumza na mwenyekiti wa baraza la magavana Josphat Nanok, na amethibitisha kwamba tangu Jumatatu wiki hii wamekuwa kwenye kikao na maafisa kutoka kwa Wizara ya Afya, aidha kutoka kwa wawakilishi kutoka muungano wa manesi nchini na wao vile vile baraza la magavana kuweza kuafikia suluhu, manake leo ni siku ya 87 Lofty. Kwa hivyo wanasema kwamba huenda hata wakalazimika kuafikia yale makubaliano ya kurejea kazini, kwa Kiingereza return to work formula, na wanasema kwamba wakati wote kutoka sasa, hata huenda ikawa ni kesho, wataweza kutoa taarifa kamilifu kusema iwapo basi mgomo huo utasitishwa. Kumbuka mgomo huu umekuwa vigumu kuumaliza, manake mwezi Juni ulipokuwa ukianza siasa zilikuwa zimepamba moto na hivyo ikawa vigumu kuketi na kuweza kutafuta suluhu lolote. Vile vile kumekuwa na Seth Morris Opetu ambaye ni naibu wa katibu mkuu wa muungano wa manasi, ambaye aidha ameniambia ni kweli wamefungiwa kwenye kikao tangu Jumatatu, wameketi wanazungumza, lakini kile ambacho amenihakikishia ni kwamba kwa sasa unaona huenda kukawa na mwanga wa matumaini, maanake anasema kidogo wale maafisa kutoka Wizara ya Afya na wale kutoka kwa baraza la magavana wanaonekana kama ambao sasa huenda wakawa pengine na hatua ambazo huenda zikatatua mgomo wenyewe. Anasema japo hatazungumzia mustakabali wa hayo mazungumzo, lakini anachoona ni kwamba huenda wakati huu mgomo huo ukasitishwa. Lofty.
Ama Cecilia, kusema kweli mgomo huu haujaonekana kuwa na shinikizo kubwa, ijapo ni siku ya 87 ukilinganishwa na ule wa madaktari ambao ulidumu kwa siku 100, lakini tulikuwa tunashuhudia mengi tu. Je, inaweza kuwa hii ni sababu kwamba hawajaafikiana ama kuweza kupewa matakwa yao, ama ni kwa nini hauonekani kuwa na shinikizo kubwa mgomo huu?
Nafikiri Lofty, kwa upande wangu mimi naonelea kwamba hili swala la siasa limechangia pakubwa katika kuona kwamba mgomo wenyewe hujapewa kipaumbele ikilinganishwa na ule mgomo ambao ulikuwa madaktari. Kumbuka walikuwa wamegoma kwa pamoja kutoka mwezi Disemba, na sasa wao wakaamua kwamba warejee kazini, wakisema kwamba kidogo walikuwa wameona ni kama wanaafikia suluhu, lakini madaktari wao waliposisitiza, wao wakapewa wakatekelezewa yaliyokuwa wakitaka, lakini manasi sasa ndio wakaona sasa wacha tena waanze upya. Na wakati huo walipoanza mwezi Juni, siasa zilikuwa zimenoga, kwa hivyo zikapewa kipaumbele, uchaguzi ukapewa kipaumbele. Hata kwa wakati mmoja walisahaulika kabisa Lofty, ikawa ni kama ambao Wakenya sasa wamezoea kwenda kwa wale madaktari wa kienyeji na vile vile kujitafutia njia za binafsi za kujitibu. Lakini kumbuka pia watu wengi wamepoteza maisha yao Lofty. Kwa hivyo huenda wakati huu wanasema kwamba wameona kuna mwanga wa matumaini, wameona nkaa ambao wa zile pande husika saizi zinaonyesha nia ya kutaka kutatua mzozo wenyewe ama mgomo wenyewe. Kwa hivyo pengine saizi vile tumeka kesi ya mahakama ya juu kando, vile vile siasa kidogo tumeziweka kando, basi huenda tukaweza kupea upeo swala hili la mgomo wa manasi na pengine kukapatikana suluhu Lofty.
Na kabla nikuachilie Cecilia, wanasema kwamba ni heri nusu mkate kuliko bila. Mbali na kusubiri hizi bilioni 40, je, kwa sasa manesi hao wanapokea mshahara wowote ama wanakauka tu wakisubiri kulipwa hizi 40 bilioni?
Naam. Manesi wengi ambao kwa mfano leo tunafuatilia iwapo wamekuwa wakifanya nini, na wengi wao wanaonekana ni kama ambao wanategemea sekta ya binafsi kujipa pengine kijungumeko chao cha kila siku, manake inaonekana ni kama ambao bado hawajakuwa wakipokea chochote kutoka kwa upande wa serikali kuhusiana na ile nyongeza ambayo wamekuwa wakitaka, lakini mshahara wao umekuwa ukiingia ule ambao wa kitambo. Kile wanachotaka tu ni kutekelezwa kwa huu mkataba ambao walikuwa wamezungumza hapo awali na baraza la magavana. Wengine wengi wao wanachofanya sasa ni kushughulika kwenye huduma za binafsi ili wasikae tu nyumbani, wasionekane kama ambao hawana la kufanya. Kwa hivyo hayo ndio yale ambayo tumeweza kupata kutoka kwao. Tunafuatilia kwa karibu iwapo ni nini haswa wanafanya. Maanake tumeangazia sana wagonjwa ambao tumeona wengi wao wamepoteza maisha yao. Vile vile tumeweza kuona wengine yani wamekosa namna, ni kama sasa hali imekuwa tu ya kawaida, lakini baraza la magavana linasema kwamba leo lazima wakae chini na waweze kuona ni kipi wataafikia. Kwa hivyo ikiwa wameanza Jumatatu wiki hii mazungumzo na leo ni siku ya tatu, basi huenda pengine hapo kesho vile walivyosema wakatoa taarifa na basi mkataba huo uweze kuafikiwa. Kumbuka kigezo kimekuwa kwa kizingiti kimekuwa huo mkataba haujaangaliwa na ile tume ya kutathmini mishahara. Kwa hivyo tume hiyo inasema kwamba kwa mfano amekuwa akiuliza marupurupu ya kurejea kazini ya shilingi 15,400, lakini tume ya kutathmini mishahara inasema kwamba kiasi hicho ni kikubwa, kwa nini isiwe 5,000 tu? Vile vile kumekuwa na kiasi kingine cha 40,000 ambacho ni cha sare za manasi wenyewe. Tume ya kutathmini mishahara inasema kiwango hicho ni kikubwa sana, hicho ni kiwango ambacho mnaweza kaa nyinyi wenyewe katika hospitali mkaamua iwe kiasi kipi. Vile vile anasema kwamba hizo 15,400 kwa kila mtu, kila daktari, kama ile risk allowance ni kiasi kikubwa sana, kitakuja kama bilioni 13 kwa miaka yote minne. Kwa hivyo wanasema kwamba kaini chini mpunguze kiasi hiki, manake ni kikubwa sana. Lakini mshahara wao kile ambacho